Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Narudia tena, kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Anaweza akakutumia na asikuamini. Anaweza akakutumia na asikujue. Anaweza akakutumia na asikutambue. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Anaweza akakutumia ili awapate watu wake aliowakusudia, aliowalenga. Kwa hiyo kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Ilo shika, ilo tambua, ilo jua. Kwa hiyo kutumiwa. Hebu ngoja nikusomee andiko hapa, ujue kabisa kwamba kutumiwa na Mungu, anaweza akakutumia ukaimba, ukaimba, ukaponya maelfu, ukaponya mamia, ukaponya makumi elfu, lakini asikutambue, asikufahamu, asikujue. Kwa hiyo ujue kabisa kutumiwa na Mungu si kuaminiwa, si tafsiri ya umeaminiwa na Mungu, si tafsiri ya umeaminiwa na Mungu. Anaweza akakutumia tu ukaponya maelfu, makumi, mamia, na asikujue, na asikutambue, na asikufahamu. Mathayo 7 na ule mstari wa nianzie pale 21, anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22, wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Sikuwajua ninyi, sikuwajua ninyi, ninyi mtendao maovu, maovu, maovu. Tasema Bwana, Bwana, tuliimba, tuliimba, tulijaza makundi mamia ya watu. Hata wakina Diamond wanajaza, wanajaza maidi, wanajaza mtu wa Mungu, wanajaza. Bwana, tuliimba lakini tulisikilizwa na si tafsiri ya umeaminiwa na Mungu, si tafsiri kutumiwa na Mungu, si tafsiri ya umeaminiwa Mungu kakuamini, si tafsiri. Utajua Mungu watu gani ambao huwaamini wenyewe, wakusanye wasikusanye watu, waponye watu wasiponye, watoe pepo wasitoe. Mungu kawaamini sana, Mungu anawatumia sana. Ngoja nikuoneshe hapa, nikuoneshe pale mbele. Anasema pale mbele, anasema ndipo nitawaambia dhahiri hawa watu hao, hawa jamaa wanasema, kwa jina lako tulifanya miujiza, kwa jina lako tuliimba, kwa jina lako tuliimba na tulisikilizwa, na tulikuwa na watu, tulijaza watu wengi, tulijaza watu wengi, tuliimba, tulisikilizwa, tulitoa mapepo, tuliponya watu, watu waliponya kwa jina lako, lakini sikuwajua ninyi, sikuwajua ninyi ni watu wa aina gani, ni watu wa aina gani? Pale mbele anasema ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, kamwe, tangu siku ya kwanza, kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, maovu, ninyi mtendao maovu, maovu. Ujue kabisa kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Utasema mbona naimba huku nina njia zangu mwenyewe, lakini nikiimba watu wanaponya, wanaponywa, wanabarikiwa, watu wana pepo zinatoka, pepo zinaondoka, magonjwa watu wanapona. Jua unatumiwa na Mungu.
Una njia zako, unatoa pepo wanatoka. Jua unatumiwa na Mungu, hajakuamini. Hajakuamini mtu wa Mungu, hajakuamini. Hajakuamini. Maandiko yana ukweli kuliko kitabu kingine chochote kilichopo ulimwengu wowote, kilichopo dunia yoyote, yoyote, yoyote. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu, si tafsiri ya Mungu kakuamini, si tafsiri ya Mungu kakuamini, kakuamini. Mungu aweza akakutumia ili awapate watu wake, lakini asikuamini, lakini asikujue wewe, lakini asikujue wewe. Kuonesha kuwa unatumiwa na Mungu, haujaaminiwa, Mungu hajakuamini, unatumiwa na Mungu. Ni vile maisha yako wewe, maisha yako ni kweli kabisa unaimba, ni kweli kabisa unaimba, una njia zako chini chini kwa chini, una njia zako pembeni, na watu wanabarikiwa. Unatumiwa na Mungu, hajakuamini, hajakuamini. Ndio maana gwiji aliyeigundua hii siri, gwiji Paulo alisema, nisije nikawahubiri wengine mwenyewe nikawa mtu wa kukataliwa, nisije nikahubiri wengine, nikahubiri wengine, wakaponywa wengine, wakabarikiwa wengine, wakafunguliwa wengine, mwenyewe nikawa ni mtu wa kukataliwa. Alijua hiyo siri, alijua huyo, alijua. Shtuka mtu wa Mungu, usiwe na macho lakini hauoni, usiwe na macho lakini hauoni, usiwe na macho lakini hauoni. Tafuta macho kufumbuliwa, tafuta macho yafumbuliwe. Usitishwe, usitishwe, usichanganywe na watu hawa kukusikiliza, kuwa na watu wengi na makundi makubwa ya watu wengi, kuwa na watu wengi wanaokutazama. Usichanganywe na usivurugwe na hao, usivurugwe. Walijua hii siri. Paulo alijua hii siri. Nisije nikawaimbia wengine wote, nikahubiri wengine wote, wakaponywa, wakabarikiwa, wakafunguliwa kwa namna za ajabu, mwenyewe nikawa ni mtu wa kukataliwa. Alijua hii siri, alijua hii siri, alijua kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Kutumiwa na Mungu si tafsiri Mungu kakuamini, si tafsiri Mungu kakuamini. Anaweza akakutumia ili awapate aliowakusudia, ambao anajua hawa kwangu watamaanisha. Ni kweli wanaweza wasitoe pepo, ni kweli wanaweza wasitende miujiza, lakini wakawa ni moja wa watu niliowaamini sana sana. Ngoja nikuoneshe hapa. Ondokeni, asema ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu, ondokeni. Nasikitisha na kushangaza sana kwa hawa waimbaji wetu tunaoita wa Injili hawa. Naharibu nyimbo, naharibu, nashusha thamani ya wokovu. Haijulikani ni walokole, ni wapagani, jamaa tu wanaokotwa huko, wanakuja tu kuimba, haieleweki. Hebu chagueni moja, muone, chagueni moja tu, moja tu. Mpo muwe upande wa Mungu au wa shetani. Anasema ni heri kuwa moto kuliko kuwa vuguvugu. Ni heri kuwa chagua moja, kuwa moto au baridi, lakini si vuguvugu, si vuguvugu, si vuguvugu. Nyie mnaojiita waimbaji, mnaojiita waimbaji, mna tabia nyingi chafu, mbaya, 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 mbaya. Ndoa zinavunjika vunjika ovyo, kesho kesho kutwa tayari mwingine, huku michepuko mingi, huku kuvaa kihuni, huku kuvaa kimalaya, huku kujilembalemba, utafikiri jini, utafikiri jini, huku kuishi holela holela, tabia nyingi chafu, tabia nyingi mbaya, mbovu.
Lakini ni mwimbaji wa Injili, nasikilizwa, mimi ni mwimbaji wa Injili. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu, si tafsiri ya Mungu kakuamini. Anaweza akakutumia ili awapate aliyowakusudia kupitia wewe, aliyowalenga kupitia wewe, aliyowalenga kupitia wewe, kupitia wewe, lakini asikuamini, asikujue, asikutambue. Shtuka mapema, shtuka mapema, usiwe na macho lakini hauoni, usiwe na macho lakini hauoni, usiwe na masikio lakini hausikii. Shtuka. Kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Tunasema waimbaji wengi sasa hivi wameharibika haribika huku mbele, wameharibika, wameharibika, meacha misingi, meacha msingi, ameacha misingi, asilimia kubwa ameacha msingi uliowapelekea kuwa pale. Wengi tu mbaki na umaarufu, baki tu na umaarufu, wokovu hakuna. Baki tu na uimbaji, wokovu hakuna. Asilimia nyingi waimbaji wanaojiita Injili, asilimia kubwa, baki tu na muziki, wokovu hakuna. Baki tu na uimbaji, wokovu hakuna. Baki tu na umaarufu, wokovu hakuna. Ni heri poteza vyote ubaki na wokovu. Ni heri poteza vyote, poteza vyote. Itakufaa nini ukapata ulimwengu wote ukapoteza hasara, ukapoteza nafsi yako, ukapata hasara ya nafsi yako? Itakufaa nini ukapoteza nafsi yako, ukaangamiza nafsi yako, lakini ukapata kinachoitwa umaarufu, ukapata kinachoitwa fedha, ukapata vinavyoitwa vimali, ukapata ukawa na jina kubwa. Itakufaa nini? Itakufaa nini? Kwa hiyo kutumiwa na Mungu si kuaminiwa na Mungu. Kutumiwa na Mungu si tafsiri ya Mungu kakuamini. Anaweza akakutumia ili awapate aliyowakusudia, ili awapate aliyowalenga, anaojua hawa kwa hawa kwa hawa nitafika nao, nitaenda nao mbali. Haya, ngoja niwaoneshe waimbaji mnaojiita waimbaji, mnaojiita waimbaji wa Injili, waimbaji wa gospel flavor, wa gospel flavor, yani madudu madudu tu, madudu madudu tu, wokovu hakuna, amebaki na muziki tu, baki na muziki tu, wokovu hakuna. Shtuka wewe, shtuka wewe, shtuka, usibaki na muziki, wokovu ukapotea. Heri poteza vyote, poteza vyote, baki na wokovu tu, baki na muziki, muziki tu, muziki.